Mwana,
Mabe dada.
je, ulichonifanyia jana umenikosea?
Kitu gani hicho?
Nimekupa masaa mawili bwana aje kukusalimia. Ndo masaa yote yale. Na unajua kabisa kama ni zamu yangu.
Umeshaanza wivu tena. Hapana dada, mume wetu sote. Kwa nini uwe na wivu?
Sawa, sijakataa, lakini wivu suna, wewe mwenyewe unaelewa.
Nalielewa hilo.
Na wasiwasi ndo akili. Na ndio maana leo bwana nikamchukua mwenyewe nimsindikize.
Kwa hilo mimi sina pressure kwa sababu mume ni wetu sote.
Sawa. Na bwana ndo kashaondoka sasa, sijui leo tunapika nini.
Leo si unajua bwana anapenda nani? Anapenda wali.
Na samaki, si ndio?
Alafu nitaingia mwenyewe jikoni. Si unajua mambo yangu.
Sawa. Kama wewe utapika hivyo, mimi nitamchemshia kijikombe cha kahawa na vireja kidogo.
Haina shaka.
Naona Sheikh Salum kaleta kadi yake na yeye anataka kuoa.
Ndio, si unajua nataka kuongeza jiko la pili.
Mashallah. Aya, hongera zake.
Haya.
Haya, sawa. Haya mabamia Bwana Salim leo anatumia mabamia magumu.
Kweli ndugu yangu. Naona shaka yangu.
Si useme kweli. Sema kweli bwana, kama ulikuwa unakimbia kupika.
Laiti ungejua mimi hayo mambo nayaweza shoga yangu.
Unajua siku zote mimi hata sipendi kuwafuatilia kwa sababu nyinyi wagomba nao ndio wapata nao.
Ndio ni shoga yangu lakini anaongea sana.
Ngoja nikwambie Darahma, katika mtu ambaye alikuwa bwege hajielewi, nashangaa sasa hivi anajua kuongea.
Halo, anaongea sana.
Ashura mdogo wangu, na wewe sasa hivi olewa, uwe na ndoa yako, uwe na bibi wako mdogo wangu. Na sisi tunataka siku moja tuletewe kadi, Tukufanyia hata kitchen mada kwa uwani.
Dada. Yaani hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani siku hiyo hapata tosha. Nitasomba yote masufuria nimpelekee yeye.
Hilo jambo kuna mtu ambaye amekataa. Au nilishai kuletwa barua mimi nikakataa. Mambo ya kumwomba Mungu hayo Darahma.
Taratibu.
Kwa kweli, si unamuona mwenzako? Katulia saizi atampikie bwana.
Unaniangalia nini? Fanya uende mama, muda wa kupika saa hizi.
Sijakufukuza lakini.
Haya bwana, nashukuru. Mimi naenda lakini.
Haya.
Naenda. Maana tangu uipate ndoa shoga yangu, naona yani vifigisu figisu mimi na wewe ushoga unataka kufa.
Tetea ndoa yake hataki kuachika.
Ai. Kama kuachika kubwa. Asemaje atakakuoa utaachika.
Vyombo vyote hivi jamani, mwanamke ni mchafu huyu. Una jiko kaacha hivyo vitu shaga baga.
Shoga yangu. Mbona leo uko peke yako shoga yangu? Ushazoea kukuona na kuna pacha yako.
Safi shogangu, nimeamua.
Kwema.
Maamuzi tu shogangu.
Umeaga shoga yangu?
Nimeaga ndio, nisimwage tena mume wangu kipenzi.
Maana mimi nahofia hapa mumeo akaja akasema kwa nini umemchukua mke wangu, nahofia.
Niambie.
Haya, nipe kaifa za huko.
Shogangu, yaani nimeondoka nyumbani kwa hasira. Yaani nina hasira mpaka hapa.
Kwa nini?
Mke mwenzangu alichonifanyia leo.
Nakusikiliza shoga yangu.
Jana ilikuwa zamu yake. Ameacha vyombo jikoni mpaka mlangoni, ukiingia ukumbini yani ndo usiseme.
Wewe unasema kweli?
Ndio.
Mbona anajiendekeza yule mwanamke?
Yaani mwanamke yule sina hamnaye, najuta kuolewa ukiwenza naye.
Rafiki yangu kwanza acha masiara. Mchafu.
Lile boksi tu ndugu yangu, hana lolote si chochote.
Wacha wewe. Yaani unavyonihadisia yani. Yaani kama namuona ule uchafu wake.
Mume wangu nishamwambia kila kitu.
Pole.
Ndio, nimemwambia kila kitu. Kwa sababu hata yeye mume wangu mimi hanifichi kitu. Mambo yao yote wanayofanya ndani alishaniambia kwamba mke mwenzangu ni mchafu. Hata kitandani si lolote si chochote. Ukiingia jikoni huko ndo usiseme. Mimi ndo kila kitu kwa mume wangu. Mume wangu ananipenda hatari. Si unaniona mimi mtoto mwenyewe mashallah. Ninampikia vizuri. Chumbani ndo usiseme, ninampa kila kitu akitakacho shoga yangu.
Wewe tena Bakari kujua ushaanza mbwembwe zako.
Sio lolote nakwambia, si umeona limwili lile limejitepetea.
Maana mimi namuona yuko vizuri ujue yule.
Kwa vizuri wapi? Ananizidi wapi mimi? Kwa kitu gani anizidi?
Sawa, nishakuelewa shoga yangu, maana lakini ndio hivyo, karibu tena ndio tunaosha vyombo hapa tushamaliza kula.
Asante, hata chakula ndugu yangu, maneno yote hayo hata msosi.
Shoga yangu wewe sio mkulima. Bibi ungekuwa mkulima ungeuwahi ugali. Sisi ndio tunatoka kula sasa hivi ninauza nguo zangu vyombo nikapiga ubuyu mbele za watu.
Hilo ndugu yangu halina shida. Wewe ndugu yangu wa damu bwana, tupo muda mrefu tunafanya kazi hizi. Tunahusiana katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo halina shida ndugu yangu, mimi nitalifanyia kazi. Shaka ondoa katika siku mbili tatu, kama kesho ama kesho kutwa, mimi nitakuona hiyo jambo, wala usina wasiwasi.
Maana biashara yangu imeyumba sana shehe. Nikaangalia katika watu wanaweza kunisaidia, nikasema Bwana Abdalla anaweza kunisaidia.
Hilo sio wasiwasi ndugu yangu Hussein, ila kuna kitu muhimu sana nitakwambia. Fanya kila jitihada uoe. Mara siku zote Hussein, mimi najiuliza, huyu ndugu yangu kwa nini hataki kuoa? Siku zote Hussein unafanya kazi vizuri, upo katika sehemu pazuri, kwa nini Hussein hutaki? Unakwama wapi ndugu yangu?
Unajua Bwana Abdallah, mimi katika mazungumzo yetu haya nikawa najiuliza naweza kuondoka hapa bila Bwana Abdallah kuwaongelea wake zake.
Lazima nikufahamishe Hussein, kwa sababu siwezi raha kupata peke yangu bwana, lazima nikuelekeze.
Unakwama wapi ndugu yangu mpaka usioe?
Kiukweli Sheikh Abdalla, kuoa kunahitaji subira, lakini pia kuoa unatakiwa ujipange. Mimi saizi hali yangu sio nzuri, naweza kumchukua mtoto wa mtu huko nilikomtoa nikamleta pale nyumbani, naweza kujidanganya na kijibanda nilichokuwa nacho, lakini nikashindwa kumhudumia mtoto wa watu.
Ndugu yangu, yani watu wengi sana, yani vijana wengi huwa wanatoa vigezo kama hivyo. Mimi nashangaa, mtu hana mke analalamika maisha magumu, mtu ana mke kashaoa tayari maisha magumu, ana mtoto wa kwanza maisha magumu, mtoto wa pili maisha magumu. Ndugu yangu, hayo ndo maisha. Hamna hata siku moja ukasema eti nitakuwa na maisha mazuri ndo nioe, sijui ni magorofa, sijui ni majumba, sijui ni magari, ni na biashara. Hayo ndugu yangu, uko mbali. Hapo hapo ulipokuwa oa, kwa sababu kwanza ukioa baraka inaongezeka katika nyumba. Neema inazidi kumiminika, utaona hata kazi zako zinaenda vizuri, hata ibada zako ukifanya ibada basi unafanya ibada vizuri kabisa, hupati kazi yoyote.
Wanasemaga Waswahili, ndani ya nyumba akiongezeka mtu na nyota
Nyota inaongezeka. Kumbe sasa unafahamu sasa kwa nini ndugu yangu hutaki kuoa bwana? Umeona?
Basi tuseme inshallah, lakini huwa najiuliza sasa, huyu bwana Abdalla amewezaje kuwamiliki wake wawili hivi alafu wanapendana zaidi?
Na mimi nilijua lazima utakuja kwangu kwa kuniuliza swali kama hilo. Sio Hussein, ukitaka kuendesha gari, kujua kuendesha gari, ingia kwenye gari, utajua kuendesha. Unajua gia iko wapi, clutch iko wapi, accelerator iko wapi, brake iko wapi, scan iko wapi, kona inaendeshwa vipi. Yaani utajua baada ya kuingia gari.
Lakini mimi sikushangai wewe bwana, nyinyi ndio mlivyo.
Sasa Sheikh Hussein kuvuka maji. Inshallah nataka dalili zako. Sheikh Hussein wewe.
Unajua bwana, swala ni muhimu, lakini kuna Waislamu wengine lazima tuwahamasishe Waislamu wenzetu nao waswali, wamrudie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Na hakuna kitu cha msingi kama hicho.
Unaona bwana? Ehe.
Kwa sababu watu wamelala akili zao kabisa zimelala kabisa, mtu hajui chochote kabisa ni katika mambo ya ibada, kwenye swala hajui.
Unajua wengi wanasubiria kwamba wafe afa waswaliwe. Umeona?
Sasa hiyo
Mimi nikifa tu nitaswaliwa. Mimi nikifariki nenda unaswaliwa uswali.
muda wa dini.
Bwana, no problem ndugu yangu. Karibu sana bwana.
Basi bwana, kikubwa zaidi bwana, mimi kwa nijue hata hali ya familia.
Inshallah. Familia haijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Haja kubwa anapata, haja ndogo anapata, hana shida.
Basi nashukuru sana bwana.
Inshallah, karibu sana.
Basi acha nitangulie.
Haya bwana.
Basi inshallah tujaliwa.
Karibu sana bwana.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari yako Muislamu?
Salama za siku bwana.
Ah, njema ndugu yangu.
Yaani nilikuwa naelekea msikitini hivi kwa swala saa 7 lakini nilichelewa kidogo. Napita kama bahati na kuona
Ndio.
Za muda mwingi sana.
Ndio, kwa sababu bwana nilikuwa na Shabala ambaye mimi ni mshenga wake. Sasa tumetoka kuswali, akasema bwana mzee nikusindikize kidogo tuongee mawili matatu tukiwa tunasindikizana. Nikasema anyway. Tukaja tukaongea mawili matatu. Tukazungumza kuhusiana na masuala zetu, hataki kuswali, wanasema ataswaliwa baada ya kufa. Nikaona anyway. Sasa ndo ameniachia hapa, mimi naelekea nyumbani, nakutana na Sheikh Ramadhani.
Maana bwana huyu jamaa kuna mambo kidogo yananishangaza sana. Na mara nyingi natamani nijifunze kutoka kwake.
Ndio.
Yaani huyu ana wake wawili, lakini anawezaje kuwamudu na wanawake vile minyumba ile? Yaani acha tu. Nadhani unajua bwana, mimi na mke wangu nimemuoa mwaka mmoja tuliopita, lakini shida haziishi. Ananiendesha.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Bwana Abdalla mimi ni mshenga wake. Umeona bwana? Halafu kikubwa sisi Wanaume tunafeli 85%. Unaona bwana, tunawaogopa wake zetu, na ndio maana tunafeli, na haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kabisa mwanamume umuogope mkeo, kwa sababu sisi tumeumbwa wanaume tuwatawale wanawake. Wanawake wameumbwa kwenye ubavu wetu wa kushoto. Unaona bwana. Sasa nyinyi mkipigwa na wake zenu, tena unaonekana wewe mkeo wewe anakuendesha endesha sana, unaonekana kasa usoni. Mkipigwa na wake zenu hata msirudi vijiweni huko. Mko kimya, umeumia, una nundu ule kakudunda, sina mwiko si kakudunda na ukiulizwa bwana Ramadhani vipi? Ah, nimeumia na boda boda bwana, bahati mbaya boda boda kaniangusha. Kweli kama nilipigwa na mke wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo la msingi sisi tunakosea hapo, wanawake wameumbwa kwa sababu sisi tuwatawale ndugu yangu. Lakini hakuumbwa wanawake sisi watutawale. Unaona bwana. Lakini mkeo ukimpiga kwa shoga, nipiga mume wangu leo, nimechelewa kurudi nyumbani. Ila wewe unauchuna.
Mheshimiwa, mimi sio kwamba namuogopa mke wangu. Mapenzi yakizidi tunakuwa hivyo. Lakini cha msingi kitu ambacho nachokifikiria zaidi, nimeoa mmoja tu na kamwili kadogo. Ananiendesha vile kiasi kwamba mpaka muda mwingine wakati narudi nyumbani na nyata na vizia, je, amelala yuko macho, ndo naingia ndani kama mwizi. Je, ningeoa wanawake sasa ndo minyumba ile kama ya Bwana Abdara singeni.
Peke yangu.
Bibi wewe una kifua?
Kifua? Kifua nacho.
Sio kifua unachokijua wewe, kifua bibi cha kuhifadhi mambo. Upo. Maana kitu unachotaka kukuletea konki.
Biashara bwana, kifua nacho.
Ndio nilikuwa nakitaka iko iko. Kumbe unacho. Shoga yangu. Nasikia bibi wewe ikifika zamu ya mwenzio tu unafanya kokolo kokolo humu ndani. Upo. Bibi wewe ndo mama mwenye nyumba. Bibi wewe ndo mama mwenye kiti. Achilia hayo bibi wewe unafanya kazi ya kumwagia mwenzio machicha kuanzia mlangoni kwake mpaka nje ya baraza. Kama hujafundwa ndo nini?
Mimi?
Sasa kumbe nani? Mimi naongea na nani hapa shoga yangu? Achilia haya shoga yangu. Nasikia bibi wewe kwa mumeo sieliki. Si kitunguu swaumu kusema utaika kwenye mafuta kufanya kitanukia nchi nzima toka anakusikia. Bibi wewe huna jambo. Bwana hujui kumshikilia bibi wewe. Mwanaume humuwezi. Upo mwezi kwa kuzidi maarifa shoga yangu. Huna cha. Kama kini shoga yangu ndio itakupita. Ah.
Mwana ndo amezungumza hayo maneno.
Sasa kumbe mimi hapa naongea na nani muda wote? Sina kwambia kama ni bibi mwana. Achilia hayo shoga yangu. Kama nilivyokuambia naomba uwe na kifua. Sio aje mumeo mweke kitako umwambie mambo yote, mimi tena nifanye mkukukuku kwetu, mimi nije kuleta hapa nisuswe sitaki.
Biashara. Mimi mtu mzima unajua.
Ai, watu wazima wengine asidi shoga yangu. Unaweza kumpa jambo shoga yangu akakuruka akaenda kufanya mambo mengine. Uvumilivu tu hapo.
Kifua nacho. Cha kukoroma na cha kuongea. Kwa hiyo siwezi kusema maneno yote.
Haya.
Si mwana ndo amesema?
Lakini ndio hivyo shoga yangu. Haya.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mume wangu, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante kwema. Vipi mke wangu? Kuna tatizo? Mbona sio kawaida yako kuona hivyo mke wangu?
Hivi unaweza Ukawa na mwanamke ambaye hajui mapenzi, alafu ni mchafu.
Unamaanisha nini mke wangu kuniambia hivyo?
Umeona haitoshi. Siri zangu mimi, mambo yangu mimi, kama kwenda kumhadisia mwana kweli? Eh? Hivi siri ilikuwa ya watu wawili, ikatoka nje ikaingia kwa mwana, ni watatu huyo, na imetoka kwa mwana imeenda kwa shoga yake, wanne. Hatujui inaelekea wapi.
Mke wangu, unajua sijakuelewa bado. Unaniacha katika njia panda. Nashindwa kufahamu nini unachokusudia kuzungumza. Hebu niambie, tatizo ni nini kwani mke wangu?
Sikiliza Abdallah, nikwambie kitu. Unajua mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili zangu timamu. Maneno yatoke wapi? Wewe wa kumwambia mwana anifundishe mimi mapenzi? Anifundishe mimi mahaba kweli? Eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukisema usikilize maneno ya watu, kila siku mundani tutafanya kazi ya kugombana. Na tutakosana kwa vitu vidogo sana mke wangu. Na vitu vingine mke wangu usifike kichwani, vitatuja kutuharibia maisha yetu. Ni heri ukavipotezea tu mke wangu. Ya nini kuvika kichwani?
Sawa. Mimi sijui mapenzi. Kamua kuoa mke wa pili, nimekubali. Lakini bado haitoshi. Siri zangu pia unaenda kumhadisia mwana. Yeye kama nani? Hii si fedhea hii.
Mke wangu, ni wakati gani unazungumza? Tafadhali kwanza nakuomba usije ukamkaribisha Ibilisi katika maisha yetu. Unajua muda gani mimi na wewe tupo katika maisha ya ndoa? Leo vineno vidogo vidogo kama hivi mke wangu vije tukaribia katika maisha yetu. Wewe unafahamu muda mrefu tupo katika maisha ya ndoa na wengi katika maisha yao tunaoishi wanatamani leo kesho mimi na wewe tuachane. Sasa haya maneno madogo madogo mke wangu yasiwe sababu ya mimi wewe kuachana. Tafadhali nakuomba mke wangu usimkaribishe Ibilisi, haifai.
Kumekucha. Ni mwana huyo. Mwanamke anayejua mapenzi kuliko mimi. Mwanamke anayejua usafi kuliko mimi. Inatosha.
Asalamu alaykum. Dada, si unajua leo zamu yangu, mbona mume wetu yupo huko chumbani kwako? Kulikoni?
Niambie.
Safi habari.
Mungu anasaidia.
Badilika mzee.
Acha maana leo utawashangaa nimetoka kitofauti kidogo. Laba, suruali ya kitambaa, koti afu juu nimepiga baada ya kupiga kanzu.
Amepiga kitu mseto.
Yaani mchanganyiko biriani na maharage.
Aisee, safi sana.
Sasa naona kitambi kinatoka.
Aisee, nashukuru bwana.
Haya bwana, hebu tuachane na hayo.
Naam.
Mimi bwana, kilichonileta hapa nadhani unamjua fika shemeji yako. Bwana na shemeji yako tumekuwa na marumbano makubwa sana. Tumekuwa watu wa ugomvi, hatuelewani, mikiki, yani da. He. Nimefikiria nimwache, lakini nawaza nitaacha watu wangapi? Nikaona si vema kumwacha. Afadhali nijenge nilicho nacho kuliko kukibomoa na kujenga kitu. Lakini naona maelewano ya wake zako na unavyoishi na mkeo, nikaona afadhali nimlete mke wangu aje hapa kwenu apate japo darasa kidogo.
Ndugu yangu Ramadhani, hilo halina tatizo na wala halina shaka lolote, kwa sababu hapa ni nyumbani, na maadamu umeliona hilo kwamba akija hapa atapata mawili matatu kuhusiana na masuala ya maisha ya ndoa, basi haina tabu Ramadhani, hapa ni nyumbani bwana, unaweza ukamuita akaja akashinda asubuhi mpaka jioni akapata ngao mawili matatu, afu akarudi.
Da, basi nashukuru sana. Si unajua wenzetu hawa ambao tunaoa tu huko, hata masuala ya dini hayajasimama vizuri. Kwa hiyo najua akija kwako atajifunza mawili matatu kidogo, maisha yanaweza yakabadilika.
Sawa sawa, basi hilo halina tabu ndugu yangu Ramadhani. Kifupi tu kwamba maadamu wewe usharidhia juu ya hilo na yeye atakuwa karidhika, basi na tabu. Mimi cha msingi sasa hivi nitaongea na mabibi humu ndani, nitawapa taarifa ili wapate kufahamu, kwa sababu huwezi ukamleta mtu hivi kimya kimya, lazima atakuwa anajiuliza maswali, maana sisi tutadharau au vipi?
Umeona? Kwa hiyo nitawapa taarifa ili wapate kujua, maana huwezi kumleta tu mtu kimya kimya bila wenyewe kupata taarifa. Kwa hiyo nitawataarifu, hawatakuwa na hofu juu ya hilo wala hawezi kukataa, naamini. Ila kuwapa taarifa.
Hujamaliza hadi saizi. Wewe mwanamke ni mvivu sana yani. Tena ni mvivu zaidi. Muda wote unajizungusha zungusha tu, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Unajua sitaki malumbano. Sitaki kabisa asubuhi kukicha tuanze kupigana kelele, makelele, makelele. Sitaki. Maana kila asubuhi lazima mimi na wewe tulumbane, tulumbane. Uchelewe kunikunja kunja, alafu kaniache mimi nishindwe kwenda kazini. Sasa basi naomba nisikilize. Ukimaliza shughuli zako nataka uende kwa Abdalla.
Kwa Abdalla yupi?
Abdalla yule mwenye wanawake wawili. Hebu ona, wenzio wako wawili wanaishi kwa amani, wanapendana, wana furaha. Wewe uko peke yako tu. Kila siku asubuhi malumbano, ugomvi, vitimbwi, umevunja vitu, umenikunjulua kunjulua.
Mimi siwezi kwenda kwa Abdalla. Kwanza kuna sababu gani mimi kwenda kukaa kule kwa Abdalla?
He, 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 umeanza tena. Nimekwambiaje? Nataka uende ukajifunze kwa wenzio.
Haijalishi ni nani yangu. Siendi kwa Abdalla. Sijui naenda kufanya nini kule. Naenda kufanya nini kule wakati mimi hapa nina kwangu? Mimi siendi.
Kwa hiyo unanipinga, unanikatalia, unanikunjulia midomo. Mimi ndo mwanamume humu ndani, nina maamuzi na ndio mwenye amri humu ndani, sawa? Utake usitake, utakwenda kwa Abdalla. Mimi jioni nikitoka kazini nitakupitia hapa. Umenielewa? Umenielewa? Uende kwa Abdalla.
Dada, kisu kiko wapi?
Mwana koma. Tena mwana koma. Kwani mwana wana nitafuta nini mimi huyu? Eh? Kwa hiyo mimi sasa hivi sura yangu imejaa visu, si ndio? Au mimi siku hizi nanoa visu?
Nimekukosea nini?
Tena mwana, futa hiyo kauli yako. Mimi sio dada yako. Sina udugu na wewe. Kwani wewe unanitafutia nini wewe? Mimi babangu na mamangu alizaa mtoto mmoja tu, tena ni mimi wa kike. Hakutaka niwe na dada wala niwe na mdogo wangu. Muone sura yake. Sura mbaya. Sura tafikiri dumu la maji safi. Na sijui bwana Abdalla kakosea nini huyu. Miguu tafikiri fito zile. Lo, aibu limekushuka bibi. Lemba kabi jalemba. Na kunitafuta tafuta ukome. Sipendi habari.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam, mke wangu, jambo.
Si jambo mume wangu, lakini kuna tatizo nyumbani.
Kuna tatizo?
Ni kuhusu dada. Dada kanikemea sana leo kisa nimemuuliza kisu.
Ina maana Kwa sababu ya kisu tu ndo akutukane?
Ndiyo mume wangu, tena mbele za wageni.
Hivi mwanamke ana akili timamu kweli? Hebu subiri kwanza, subiri. Sawa, subiri. Yaani mtu kisu unamtukana mwenzio kwa ajili ya kisu. Hivi wanawake kweli ama kweli, wanawake na vitimbi vya hatari hawa.
Ala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hebu niambie kuna nini sababu mpaka ifika hatua mwenzio kumuomba kisu tu? Yaani mwenzio kukuomba kisu tu basi unaweza kumtukana. Hebu niambie sababu iliyokusababisha mpaka umtukane mwenzio ni kitu gani?
Mwana ndo amekwambia eh? Si ndio? Hivi mwana unanitafuta nini mimi mwana? Eh? Hivi ukimwona
Ndio shemeji.
mimi sina shida yoyote na mume wangu. Shida yangu mimi iko hapa kwa huyu mjalana wa Bwana Abdalla. Mimi sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Atoka aenda kampangia huko, sitaki kumuona kabisa.
Utaki kuniona umenileta au ulinitolea mahari wewe? Nakwambia hivi, hatoki mtu hapa.
Hakuna mtu aliolewa bila mahari. Tena mimi nimeolewa kwa mahari nyingi kuliko hata wewe. Na mimi ndio hii nyumba yangu. Wewe umenikuta?
Ngoja. Jamani, hebu
Wewe umenikuta. Wewe ndio utakayetoka, mimi sitatoka.
tusikilizane basi.
Wewe unajua msingi tumeanzia wapi mimi na Bwana Abdalla?
Mbali kama nani, wewe umetola mahari na mimi nimetola mahari.
Basi samani.
Kwa hiyo usinichekeshe.
Nitajuaje? Labda mwenzangu nienda kuchukuliwa tu.
Shemeji, basi shemeji, naomba nimsikilize basi jamani. Hey, mbona inakuwa hivi jamani? Mimi sijaja kushuhudia ugomvi, sawa? Wala sijaja kusikiliza ugomvi. Mimi nimetumwa na Bwana Abdalla kuja kusuluhisha ugomvi. Mbona hivi lakini? Eh? Tena kumshukuru sana Bwana Abdalla kwa sababu ametumia busara sana. Unajua kuweka watu wanawake wawili ndani ya nyumba moja ni kazi ngumu. Hawezi kuleta huku nyama huku akaleta dagaa. Hawezi kuleta si samaki huku akaleta kisamvu. Akileta nyama na huku analeta nyama. Kilo mbili, kilo mbili, kilo mbili, kilo mbili. Eh? Kila mtu anaona. Sio vizuri kurumbana lumbana na mdogo wako, kwanza Mungu hapendi. Eh? Hata dini yetu ya Kiislamu hairuhusu namna hiyo. Nyinyi mshakuwa ndugu sasa hivi. Bebeleke mnagombania nini? Na umume wa kwenu. Mmemweka ndani, mmemdhibiti wenyewe.
Lakini si kwa huyu. Si kwa mwana.
Jifunze kusamehe shemeji. Eh?
Mimi nasema hivi, hatoki mtu. Nakwambia hivi, hatoki mtu. Na kutoka na nyumba nyumbani kwenu muone kwanza.
Wewe hapo utaondoka.
Shemeji.
Umeelewa? Hapo utaondoka. Kama mimi hii nyumba niliijenga mimi na Bwana Abdalla. Unajua tulikotoka mimi na Bwana Abdalla tumetokea wapi? Eh? Nakwambia utanijua kama mimi Rahma au mimi nani?
Achana naye. Kweli nimejionea.
Umemwona mwanamke alipokuwa jeuri huyo eh?
Nimejionea shemeji.
Mimi nashangaa sijui Bwana Abdalla, sijui hata alichanganyikiwa na nini kwa huyu mwanamke.
Sasa shemeji, mimi nitakutafuta siku nyingine. Hii tu maana naona hadi kuna tafulani kubwa sana. Nitakutafuta siku nyingine tumalize hii swala. Sawa?
Hamna shida shemeji.
Usijali shemeji.
Sawa.
Pole sana.
Yaani mimi shemeji sijapoa. Bwana Abdalla amchukue mkeo akapange naye huko. Sijakataa yeye ni mkewe, lakini huko sio kwangu. Sima wangu mimi ni ule ule tu.
Basi haya shemeji, acha niende, lakini nitakutafuta siku nyingine tutakaa tutamaliza tu.
Ah, sawa sawa. Hamna shida, hamna shida shemeji.
Pole sana shemeji yangu. Jamani nyie Bwana Abdalla. Vipi shemeji? Shemeji, nimekuita nataka kujua tu. Kwa sababu mimi kama ni baba yako, mbali na ushenga, kikubwa nataka kufahamu mimi tatizo kati ya wewe na mke mwenzio. Usiniogope, niambie tu, funguka tu. Tatizo ni nini ili tuweze kulitatua? Niambie tu shemeji yangu.
Mimi nitakwambia. Wala sitakuficha kwa sababu wewe ni mtu mzima
Sana.
Mimi kiukweli Abdallah amenikosea sana.
Pole sana.
Tena sana, kwa sababu siri zangu mimi na yeye chumbani hawezi kuzitoa kwenda kumhadisia mwana. Yaani kiukweli amenifedhehesha. Amenikosea sana. Mimi mchafu. Mimi sijui mapenzi. Sawa, lakini ni ya kwangu. Ameshindwa kunifichia mimi siri yangu na aibu yangu ndani. Anaenda kumhadisia mwana. Kweli?
Kumbe Hayo. Kwa kweli bwana Abdalla alichokifanya sio kizuri kwa kweli, kwa sababu sio vyema mambo ya ndani kuyatoa nje kwa mke mdogo. Huwezi jua labda we ni adui yako. Unaona bwana, ni problem kwa kweli. Basi mimi ninachokiomba shemeji, yule kama ni mdogo na bwana Abdalla kama ni mumeo, kama amefanya hivyo, ninachokiomba mimi kama nilivyosema, nimetanguliza kwamba wewe ni mkubwa, yule ni mdogo. Hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba wasamehe waliokukosea. Unaona? Na wewe utaposamehe utapata thawabu shemeji. Using'ang'ane ng'ang'ane wewe mtoto wa Kiislamu kang'ana ng'ang'ana tu. Jaribu kusamehe. Shemeji, nakuomba lakini sio nakulazimisha, nakuomba wasamehe tu.
Itakuwa ngumu. Amchukue mke wake akampangia huko, hapa mimi sitaki kumuona. Maana huko kote kashajitapatapa mwana. Sasa mimi si mwana amenikuta, itabidi mwana aondoke yeye, mimi aniache hapa. Lakini mimi kutoka hapa tusameheane. Kwa hilo sitaweza.
Sawa shemeji.
Sawa.
Basi mimi nikuache.
Haina shida.
Poza moyo wako, usio na jaziba. Mimi nitakutana na bwana Abdalla, usijali.
Sawa.
Usije na jaziba ukapata pressure maskini ya Mungu. Haya shemeji.
Haya, inshallah.
Okay. Hiyo bwana haina shida. Ndio. Safi sana, nimekuelewa. Ila Sheikh Abdalla, si unajua kabisa mimi ni kaka yako na ni rafiki yako mkubwa sana. Lakini langu ni la kwako na la kwako ni la kwangu. Au sio bwana? Kabisa. Panapokuwa na problem lazima tujirekebishe. Sawa ndugu yangu? Sawa sawa. Sasa bwana, katika mapenzi unatakiwa ugawe mapenzi sawa. Na ndani ya mapenzi kuna usiri ndani yake. Na ndani ya mapenzi kama umeoa mke zaidi ya mmoja, inabidi utengeneze upendo. Lakini sasa mdogo wangu Abdallah, mimi nimepata habari zako kwamba wewe unabezi sana kwa bi mdogo, halafu unamsahau bi mkubwa. Mbaya zaidi kwamba unampenda bi mdogo unamchukia bi mkubwa. Unaona bwana, yale mambo unayokupa bi mdogo na yale mambo unayokupa bi mkubwa na watoa kwa bi mkubwa unaleta kwa bi mdogo. Unaona bwana, hiyo kimapenzi kwa kweli haipo. Unaona bwana, usione kama kuna siri kubwa, labda siri nani anajua nini na nini, tuko ndani watu wawili, lakini kuna watu wanapita nje. Kuna watu wako madirishani wanasikiliza habari zako, si mdogo uko vizuri, lakini mkubwa hana lolote. Watu wanasikia, wanapeleka habari. Kwa hiyo ndugu yangu, ndani ya mapenzi usije ukavunja udugu.
Ni kweli brother, mimi kwa hilo kwanza nashukuru sana kwa sababu yani kuniambia kwanza nasaha kama hizo peke yake mimi huwa nafurahi.
Ndio.
Unajua brother, hivi vitu unaweza kuviona kama ni vidogo. Kwa mfano kama mimi binafsi kiukweli nilikuwa na vidharau sana. Nilikuwa na kuna namwambia tu mdogo kwa sababu nilikuwa nachukua vitu kweli sikatai, nachukua vitu kwa mkubwa napeleka kwa mdogo. Lakini nikahisi kwamba mambo ataishi humu ndani. Lakini sasa matokeo yake nakuja kusikia mpaka nje huko sasa hivi habari hizo zipo.
Yaani siri hainaga ya watu wawili. Kama nilivyokuambia, huwezi jua, you never know. Kuna watu wanapita nje karibu na dirisha lako, waweza kusikia minong'ono, na sisi wa Tanzania tena ukisikia minong'ono lazima utulie usikilizie. Unaona kazi hiyo? Nyoko mnadilambalamba. Mke wangu uko vizuri, bibi mkubwa hana lolote ila wewe uko. Watu wanasikia. Unaona bwana? Kwa hiyo sio na ajabu. Kwa hiyo nakuomba tu mdogo wangu, unaona, jaribu kuonesha upendo kwa wake zako wote wawili. Unaona bwana? Na mapenzi ni siri yenu ya ndani. Lakini sio kwamba unachukua kwa bi mkubwa unampelekea bi mdogo. Hapo unatengeneza chuki kwa watu hao wawili. Na si vyema na hairuhusiwi, haitakiwi kabisa wake wawili wakichukiana. Ni hatari sana katika maisha yako.
Unajua brother, kitu kimoja, unaweza kuwa upo katika maisha, yani maisha halisi yalivyo, yani kama vile wachezaji wa mpira. Unajua mchezaji wa mpira akiwepo katika mpira mwendana kati anacheza mpira, anaweza kajiona kama vile anapatia, lakini kocha aliyekuwa nje ndo anafahamu nani anapatia na nani anakosea.
Kweli.
Kikweli brother, mimi nakushukuru kwanza kwa kuweza kunikabili na kuweza kuniambia hilo swala. Na katika vitu ambavyo navyokupendea brother ndio hicho, ulazi maneno.
Sasa ndio.
Yaani unapoona jambo tu kwangu mimi unaniambia, ili brother kikweli nakupenda sana kwa hili.
Na ndivyo nilivyo.
Na mimi ndo nashukuru hilo. Laiti ungeniacha ndugu yako mimi ningepotea.
Ushapotea.
Lakini kwa hivi unavyonishauri, unaponipa nasaha brother, mimi nashukuru sana kiukweli. Unakuwa kwanza unaiokoa hata ndoa yangu yani. Lakini bila kuja kunifuata na kuniambia ndugu yangu, mimi nafikiri ningeweza kuyajua wapi.
Tulikuwa tunaomba Mwenyezi Mungu ili gonjwa baya la corona lisiingie Tanzania. Lakini inshallah bahati mbaya ndivyo ameshaonekana kwa mwanamke mmoja huko Namanga, Arusha. Sasa na sisi waungwana bila kusalimiana kwa mikono impossible.
Inakuwa haipendezi. Haipendezi.
Yaani ni kinguni lazima tukumbatiane.
Kabisa.
Corona tuepushie mbali sana.
Amina.
Unaona bwana? Lakini corona kama ni kweli itaingia Tanzania hii,
Tunakufa wengi sana.
tutaathirika wengi
Maana nikwambie kitu kimoja. Hiyo foleni kutoka Mbagala kwenda Kariakoo kwenye daladala huko. Utakosaje kumgusa mwenzio?
Kupata kazi tatizo kwa baba mkwe, kwenda kumsalimia baba mkwe. Baba mkwe lazima acha hiyo, lazima umwambie wow, baba mkwe.
Salimia. Wow. Unajua mke wangu, kuna kitu nataka nikuelekeze. Unajua katika maisha yetu haya tunaishi, hususan maisha ya ndoa, kuna watu wengi sana huwa wanasahau baadhi ya vitu. Umeona? Yaani kwa mfano kuna maneno mawili haya wengi huwa wanayasahau haya maneno. Umeona? Lakini ukiangalia maneno haya ni mafupi sana, lakini ukiangalia yana maana kubwa sana yani. Neno asante mfano, kwa maana mtu anapokupa kitu ukamwambia asante, basi mtu anafarijika sana katika nafsi yake. Umeona? Lakini kingine neno samahani. Unapomwambia mtu samahani baada ya kumkosea, basi huwa anafarijika sana. Umeelewa mke wangu? Namaanisha hivi, humu ndani katika nyumba sasa hivi amani hakuna. Na haya yote inavyosemekana, sababu ni wewe mke wangu, kwa kuchukua habari humu ndani na kuzipeleka nje. Hiki kimesababisha humu ndani kufika mahala sasa hivi hata chakula hakipikwi, eti kisa watu wamekekwa na maneno yaliyotoka nje.
Mume wangu, yaani mimi mwana nikamwombe msamaha Bi Rahma. Hivi nimepatwa kichaa?
Lakini ninavyosema hivi ni kwa mimi na maana kubwa sana ya kukwambia hivi.
Unamaanisha nini kuhusu kusema hivi?
Hapana mke wangu, umenifikiria vibaya. Hivi kwa mfano, tuchukulie hili jambo ndio umefanyiwa wewe. Hebu igeuze shilingi upande wa pili, alafu uliangalie hili jambo. Hivi huyo mke wangu ungejisikiaje? Yaani yeye wewe unampa siri, yeye anazichukua anazipeleka nje. Alafu wewe unakuja kuzipata habari kwa mashoga zako nje. Hivi mke wangu ungejisikiaje hili swala? Nakuomba mke wangu.
Yaani hii ndoa inataka kunishinda kabisa. Sikufichi mume wangu, mimi siwezi kumwomba msamaha.
Hivyo mke wangu sio maisha. Mimi ninachokuomba mke wangu, kwa ihsani yako nakuomba, nenda kamuombe msamaha ili jambo liishe. Waswahili wanasema funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo ukiziba ili jambo kwa kumfuata yeye ukajishusha wewe, na haya ndo maisha. Yaani wewe ukijishusha ukamfuata yeye ukamuomba samahani, basi jambo linakuisha hili.
Sawa mume wangu, nitamwomba msamaha.
Nashukuru sana mke wangu.
Asalamu alaykum dada. Waalaikum salaam. Dada, nimekuja nikuombe radhi. Naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea, nimekusema vibaya, nimetoa siri za ndani. Naomba uniwie radhi dadangu. Najua nimekukosea pakubwa, lakini ninahitaji msamaha wako. Dada, naongea na wewe lakini umeninyamazia. Kumbuka sisi ni Waislamu, kununiana ni dhambi kubwa sana. Naomba unisamehe, nilishakukosea. Niwie radhi dadangu. Kila binadamu ana makosa. Dada.
Bwana Abdalla bwana, siku mbili tatu hizi shehe nilikuwa nimepita pita hapa, lakini nakuta duka limefungwa.
Naam kaka.
Sasa nikawa najiuliza Huyu shehe wangu ana matatizo au ni mambo mambo tu ya kimaisha?
Unajua Sheikh Hussein, nikwambie kitu kimoja. Wanawake bwana, unajua wana vitimbi vikubwa sana. Yaani wanawake wanaweza kukusababisha wewe ukajisikia raha kweli kweli. Umeona, lakini pia unaweza kujisikia uchungu kweli kweli yani. Umeona? Kwa hiyo in short kwamba fitina tu za wanawake za hapa na pale. Kwa hiyo in short kwa kifupi ndio hivyo yani, hamna tatizo jingine yani. Kwa hiyo sasa hivi kuko fresh, hamna tatizo Sheikh Hussein. Nashukuru Mungu bwana, sasa hivi kupo sawa kabisa, tayari nimeshaparekebisha.
Hapo sasa, hapo uliponigusia hapo, sijui wanawake wana vitimbwi, sijui wanawake wana nini. Unajua mimi huwa nafurahia sana nikiona wake zako wanavyofatana fatana vile wanafanana. Mara muda mwingine natamani niingie kwako, lakini naanza kuangalia sasa hali yangu ya kimaisha hii kweli.
Na mimi najua Sheikh Hussein, yaani unachokiogopa wewe ndio hicho tu, hamna kingine. Kwamba unaogopa kwamba vile vurugu unavyosikia sikia kwa watu, fitina fitina kwa wanawake, yaani hizo ndio unazoogopa wewe. Lakini kuna raha vile vile Sheikh Hussein.
Ha?
Yaani shida ni ndogo sana, lakini raha ni nyingi kweli kweli yani. Lakini ukizijulia. Unajua Sheikh Hussein, nikupe siri moja ambayo wengi wao waifahamu. Hawa wanawake hawa mara nyingi, yani hivyo ndivyo ilivyo. Sisi kuishi na wao hatuwezi. Huo ndio ukweli. Sisi kuishi na wanawake hatuwezi, lakini pia kuishi bila wanawake pia hatuwezi. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yangu, kuishi nao kwa wema.
Kwa hiyo mimi naishi tunaishi kwa sababu siishi na mwanamke.
Ya uishi na mwanamke.
Mimi nafikiri mimi nimekupitia tu shehe wangu.
Basi nashukuru Sheikh Hussein.
Naomba mimi nitangulie kidogo.
Basi hamna tabu, karibu sana bwana.
Methali zako nzito.
Sasa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mume wangu, mimi nilikuwa napenda kukuuliza, hivi ni kwa nini ulinipeleka niwe naenda kushinda kwa Abdalla?
Labda na mimi nikuulize jambo, hilo tabasamu lako kwa ajili ya jibu unalolitaka au leo tabasamu kwa ajili ya swali unaloniuliza ili upate jibu kiurahisi? Maana kidogo nina mshangao. Sio kawaida yako asubuhi kuwa na tabasamu zuri kama hilo, mke wangu.
Unajua kuna wakati mwingine mtu ukikaa ukijitafakari jinsi ulivyo, inafika hatua mtu unabadilika, na ndio maana nimekufuata na kuuliza, hivi ulinipeleka kwa Abdalla ili nikafanye nini?
Kikubwa nilichofanya uende kwa Abdalla ili ukajifunze wenzako wanavyoishi. Maisha yetu yamekuwa magumu sana, kila siku malumbano, tunavutana, ugomvi. Ndio maana nikaamua uende kwa Abdalla.
Jinsi tunavyowatazama wale wanawake kwa macho ya nje sivyo wanavyoishi. Wale wanawake kila siku wanagombana, wale wanawake hawali pamoja, wale wanawake kila siku wanatukanana. Hasa ukiniambia kwamba ndio maana nikakuuliza, ulinipeleka kwa Abdalla ili nikafanye nini? Kwa sababu mimi ulichonipelekea kule sijakiona. Wale wanawake hawaishi vizuri, mume wangu.
Hayo unaongea kwa ajili ya wivu wako tu? Unaongea kwa sababu Abdalla ni rafiki yangu sana, na ndio maana nimekuambia ukashinde kwake. Hajawahi kuongea neno lolote juu ya wanawake zake, na kila siku haachi kuwasifia wake zake, na kila wanavyoongozana wanapendeza, wana furaha na amani. Sasa unaponiambia hawaishi marumbano, ndipo hapo kidogo nashikwa na butwa.
Mume wangu, mimi ninachokwambia hapa, wale wanawake tunavyowatazamia sivyo wanavyoishi. Wale wanawake kila siku wanatukanana, kila siku wanagombana, hawali pamoja, hawapiki pamoja, yani kiujumla hawapendani. Lakini nimekaa nikagundua kumbe mume wangu unanipenda, na ndio maana ukanipeleka niende kwa Abdalla nikajifunze. Lakini hali iliyoko kule ndio hiyo, hawapendani.
Hapo kwanza, unajua mtu ukigundua kuwa umelogwa, hujue hapo ushapona tayari. Ukigundua tu umelogwa, hujue hapo ushapona. Maana kwa kuwa umegundua nakupenda, naamini sasa utabadilika mke wangu. Kiukweli unachokisema ni kweli kabisa. Nakupenda sana mke wangu. Lakini yale maisha yetu ya kukunjana kunjana, maana nyi wa Kigoma mabauza sana.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, Na nakuahidi kuanzia leo nimebadilika. Na ningependa uniambie unataka niwe mwanamke wa design gani?
Kwa kweli tangu nikuoe mke wangu, tangu tuishi pamoja, sijawahi kusikia neno zuri kama hilo ulilotamka leo. Nimekuwa na faraja kubwa sana leo. Natamani ningekuwa naweza kukupa zawadi ya mlima Kilimanjaro, nikuhamishie hapa ili uwe unapanda kila siku, unaishi kule juu, unakaa juu, kila mmoja akuone hivi juu juu. Nimefurahi sana mke wangu leo, nimekuwa na amani na faraja kubwa sana. Labda mimi nikwambie kitu, natamani sana kwanza uwe una swali. Unapokuwa wewe una swali na kumwomba Mungu mara kwa mara, mimi ndipo nabarikiwa, ndipo mimi napata baraka. Pili, uwe na tabia nzuri, sio kwangu tu, hata kwa watu wengine na majirani watuzunguka. Maana watu wanasema kuwa nyumba njema hujengwa kuanza kwake na mtaa unaomzunguka. Sio watu wa nje wanakuona ni mwema, wakati ndani kwako ni kubaya zaidi. Mimi nakupenda sana mke wangu, tena nakupenda sana. Na nina zawadi nzuri sana nataka nikuandalie.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Basi acha nikakuandalie chakula.
Basi mimi naona nikakusaidia kupika.
Sawa tu.
Twende.
Oh, mke wangu, kumbe umejificha huku. Vipi? Mke wangu, hebu fika mahala basi unamaliza hayo masuala. Sio kila siku nawazia naweka kichwani, kila siku naweka kichwani. Hivi unajua mke wangu, kama ukiwa na dukuduku katika nafsi yako, hata baadhi ya masuala yanakuwa hayaendi vizuri. Hebu fungua moyo wako kwa kuyasamehe yale mambo, ili mradi tu hata mambo hapa nyumbani kidogo yaende vizuri. Hivi unajua hata kama kuna kisirani katika nafsi, yani ukiwa na kitu katika moyo wako, hata mambo ya riziki pia na kwa mazito. Hebu jitahidi basi mke wangu kuyasamehe hayo. Kwani mangapi mke wangu umeyasamehe itakuwa hilo? Tafadhali dear, please, nakuomba, hebu yasamehe ili na mambo mengine yapate kwenda.
Yameshaisha.
Unajua mke wangu, haya mambo kiukweli yanaumiza sana. Yaani ukiwa katika nafsi yako kuna jambo kiukweli hata mimi binafsi huwa sikai kwa raha. Hebu angalia leo tunavyoshinda humu ndani. Yaani hakuna raha yoyote inayopatikana. Nakuomba kwa hilo dia.
Abdallah, si nimeshakwambia ameshaisha?
Basi naomba kutoka kwako ni japo tabasamu ili nione kweli umekwisha. Tafadhali my dear, please. Asante. Naamini sasa kweli atakuwa amekwisha. Waswahili wanasema yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Tuanze ukurasa upya mke wangu. Sawa? Lete story nyingine sasa. Nipo kwa ajili yako kusikiliza wewe tu. Wake zangu nimekuiteni kwa ajili ya jambo moja. Unajua maisha tunayoishi hapa ndani, watu wengi sana huwa wanatazama kwa jicho la tatu. Maana si sana jamii kuona maisha kama tunayoishi sisi. Lakini cha kushangaza humu ndani tunaishi hakuna amani ya aina yoyote. Kila mmoja kamnunia mwenzie, kila mmoja hataki kusema na mwenzake. Yaani nafika hatua humu ndani hata kupikwa hakupikwi kwa sababu tu mmoja kamkera mwenzie. Sasa mimi nakuhusieni wake zangu, haya sio maisha. Maisha yanayotakiwa yaliokuwa mazuri, maisha ya kusafishiana nia, sio ya kununiana. Maana maisha yaliyokuwa mazuri, unaishi watu wengine wanapata kujifunza mazuri zaidi kutoka kwako. Na mimi natamani jamii ya nje inayotutazama sisi kwa jicho la tatu, kwa kutuangalia watu watagombana lini, wanatutazama kwelikweli. Na mkae mkifahamu ya kwamba kuna maadui wengi wametuzunguka katika jamii, wanataka kujua watu watagombana lini. Sasa haya sio maisha ambayo tunaishi sisi humu ndani ya kununiana. Inafika mahala mtu anatoa Siri za ndani anapeleka nje. Haipendezi namna hii. Haya sio maisha. Hivi hamfahamu nini maana vizingiti? Hivi vizingiti vilivyowekwa katika milango, mnajua maana yake? Ina hekima kubwa sana kuwekwa vizingiti katika mlango, kwa maana kilicho ndani kisitoke nje. Lakini leo utashangaa katika nyumba yetu kuna vitu vinatolewa humu ndani vinapelekwa nje, alafu ni vitu vya siri. Kwa sababu humu ndani tunavyoishi, tunaishi watu watatu tu humu ndani, mimi na nyinyi wake zangu. Siri zangu mimi mnazijua nyinyi, lakini siri zenu nyinyi nazijua mimi. Sasa haiwezekani leo mimi nikatoka humu ndani nikienda kukaa kwenye kijiwe nikaanza kuzungumza madhaifu mliokuwa nao nyinyi. Hivi itakuwa jambo la busara? Si jambo la busara, na inakuwa haipendezi, kwa sababu wale watu watachukulia yale maneno, watayatangaza. Matokeo yake nyinyi kila mtakapopita mtanyosha vidole, yule yule yule. Sasa itakuwa maisha gani haya mnaoishi? Sio maisha yaliyokuwa mazuri. Maisha mazuri inatakiwa watu wajifunze katika jamii, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba ukewenza ni uadui, na ndio maana mtu akioa mmoja anamweka mashariki, mwingine anaweka magharibi, kwa sababu anajua kwamba nikiweka pamoja watu watagombana. Sasa sisi inatakiwa iwe mafundisho kwa wengine wapate kufahamu kwamba ukewenza si uadui. Mbona wale wamekaa nyumba moja, wanashirikiana pamoja, wapo pamoja muda wote. Saa nyingine wanavaa nguo sare wakienda kwenye masherehe, wakitembea mabarani wanavaa nguo sare, wakikaa pamoja wanazungumza maneno mazuri, wanapeana maneno matamu, wanacheka pamoja. Haya ndio maisha yanavyotakiwa. Lakini sio maisha mtu mnakaa mnanuniana, mtu afika tu anachukua siri za huyu anapeleka huku, achukua usima na huyu anapeleka huku. Sasa haya sio maisha ya zangu. Mimi nakuhusieni tubadilike, tusafishiane nia, kwa sababu nyinyi mundani mnaishi kama ndugu, yani dada na mdogo wake. Sasa ikiwa mnaishi kama ndugu, ina maana mmoja akipatwa na tatizo, basi wa kwanza mmoja wenu ndio atakayemsaidia. Mfano, Bimwana akipata tatizo, bila shaka Rahma ndo wa kwanza kumsaidia mwenzie, maana jirani, ndugu wa kwanza ni jirani yako. Sasa haiwezekani katoka mtu wa mbali akaja akamsaidia mwana wakati Rahma yupo. Inakuwa picha nzuri hii? Haipendezi. Inakuwa jambo ambalo linaweza mkaifurahisha jamii kwa huzuni ambayo kwa hilo ndio mtu unaifanya. Sasa hili linatakiwa mjirekebishe, kwa sababu mtu akipata tatizo, nyinyi ndio mmoja wapo kumsaidia mwenzie. Bila hivyo mtu ataanguka pale, atamwangalia na mpisha tu kama mzoga huyo, anaendelea na mambo yake. Matokeo yake mtajikuta mmepata madhara makubwa kabisa. Halafu kingine, jambo ukitaka kulifanya, jambo lolote ukitaka kulifanya, lichunguze lile jambo katika nafsi yako. Je, mimi jambo hili nikifanyiwa nitaridhika? Nitafurahi? Ukiona jambo hilo ukifanyiwa utafurahi na utaridhika, mfanyie na mwenzio. Lakini ukiona jambo fulani nikimfanyia mwenzangu mimi ningefanywa mimi jambo lile ningechukia, basi usilifanye. Yani in short kwamba usifanye kitu ambacho kitamkera mwenzio. Ikiwa unaojua kabisa jambo lile ukifanywa wewe ungechukia na ingekukera, usifanye mambo kama hayo. Ya ndani yaacheni yabaki kuwa ndani, msiyapeleke nje. Ukiona mwenzako amekukera kwa jambo lolote, mfate, mwambie kwa ustaarabu, kwa upole, kwa maneno ya hekima. Na huu ndio Uislamu. Natakiwa mfuate mwenzako kwa maneno ya hekima, umwambie bwana, jambo moja mbili tatu umenifanyia, jambo hili sijaridhika nalo, naomba ujirekebishe. Na yeye maadamu ukimfuata kwa hekima na kwa busara, kwa mtu mwenye akili zake timamu, lazima atakuelewa na atakwambia sawa, nimekuelewa, sitafanya tena, ikiwa umemfuata kwa hekima. Lakini ukimfuata kwa kufosi, utakuwa na haribu, hautaweza kujenga, utakuwa unabomoa. Kwa hiyo nikuhusieni wake zangu na kuombeni, yale yote ambayo yamefanyika humu ndani tuyasahau, tusafishiane nia, tusameheane. Ikiwa Mungu anasamehe madhaifu tuliokuwa nayo sisi wanadamu, vipi sisi tushindwe kusameheana? Inakuwa si jambo la busara, Na haya maisha mnayoishi nyinyi inakuwa kiukweli hayaleti picha nzuri. Wake zangu, nikuhusieni, msameheane, mfungue ukurasa mpya. Yale yote yaliyopita tuyaache yamepita, tuangalie mapya, ili na sisi tuishi maisha mazuri humu ndani, tuishi katika hali ya furaha humu ndani. Maana kiukweli humu ndani sisi tunaishi vizuri sana. Ukiangalia nyumba nzuri, ukiangalia chakula tunakula tunachokitaka sisi wenyewe, tunavaa nguo nzuri tunazotaka sisi wenyewe, maisha mazuri tunayoishi. Sasa vipi tena Maana maisha kama haya kiukweli hata mtu mwingine aliyokuwa nje, kuna watu wanatamani ndoa. Huu ndio ukweli. Kuna watu wanatamani ndoa, hata za kugombana wanazitamani. Sasa leo vipi sisi tuliopata ndoa yenye furaha, ndoa yenye busara, kwa nini tunakuwa tunazichezea hizi ndoa?
Sawa mume wangu, mimi nimekusikia. Mimi sina kinyongo kabisa, yaani yameisha kwangu.
Nafurahi kusikia hivyo Birahma.